Rais anapitia magumu tangu Kenya ianze kama William Samoei Ruto. Huyu ndio rais tangu aanze kazi, next year watu wanaanza campaign na hajai lala juu ya stress. Imagine 2027 tunaenda uchaguzi, which means next year campaign ya urais imeanza na William Samoei Ruto ako na stress zaidi, hajai enjoy hata hii uongozi. Wakati William Samoei Ruto alichaguliwa, maandamano ikakuwa na Raila Amolo Odinga ndiye alikuwa anaongoza maandamano. After hiyo majenzi wakaingilia. After hiyo Gachagua akakuwa impeached. After hii Gen Z tena ako kwa uwanja. William Samoei Ruto amewahi lala? Hajai lala. Ako na stress. Rais tuko nayo anakonda akinona, anakonda akinona. Sasa hii tukisema Mr. Speaker, tuseme ukweli. Penye Kenya iko sahihi, hakuna mwenye anapitia magumu kama William Samoei Ruto. Mbona mimi nasema hivyo rais? Mbona mimi nasema hivyo? Kitambo mwenye alikuwa opposition alikuwa baba yetu Raila Amolo Odinga. Na Raila Amolo Odinga ni ule mwenye alikuwa anaitanga maandamano, anangoja mwaka ishe ndiye tena aite ingine. Na hii opposition ya Gachagua ya kila siku maandamano, kila siku juu ya magari. Nashangaa na Gachagua anatoa pesa wapi? Umoja ile ya Raila ilikuwa inaitwa watu wanakaa hata mwaka mbili tena iitwe. Lakini Gachagua kwa kila siku, hata leo, hata jana, hata juzi. Ye maandamano yake ni kila siku. Umoja hata rais mwenyewe anashangaa. Hata rais mwenyewe anashangaa na Gachagua. Na ukiangalia opposition sahi, Mr. Speaker, wenye wako kwa opposition, tukianza na Gachagua, umoja mbona hiki inasumbua? Gachagua ameandika maskari wangapi kwa dio? Wengi sana. Na wenye Gachagua aliandika ndio saizi viongozi. Natembeya ameandika watu wangapi? Gachagua opposition alianza na DO akakuwa askari. Si ni ukweli? Which means Gachagua anajua kila kitu kulingana na hizi mane. Ikiwe risasi, ikiwe nini, Gachagua ako sawa kwa security. Na niliona Gachagua amesema alianza kubeba bunduki 1995. Na ako na opposition sahihi. Ameanza kujilinda 1995 akiwa na bunduki Gachagua. Yeye mwenyewe ndiye alisema. Enda kwa Natembeya. Ako opposition. Si Natembeya alikuwa askari. Natembeya amejua kila kitu. Hawezi tishwa. Angalia Matiang'i. Si alikuwa interior? Si ako opposition. Matiang'i anajua kila kitu kuendana na security yake. Angalia Eugene Wamalwa. Si ako opposition? Anajua kila kitu. So William Samoei Ruto ako na kazi ngumu. Juu wenye ana deal nao wote alikuwa wanajilinda. So mimi nasema hivi, kusema ukweli, vijana wetu wanakufa. Hatuwezi furahia. Vijana wetu wanakufa. Na mimi kitu sijui kama wenye wanaua vijana wetu wako opposition ama wako serikali. Juu watu wa serikali wanajua kila kitu kulingana na safety. Watu wa opposition wanajua kila kitu kulingana na safety. Kwa saa hizi sasa bado hatujui vijana wetu wanauawa na opposition ama wanauawa na askari. Juu hao watu wote wanajua kutumia risasi. Hao watu wote wanaweka vijana yao kazi. Mimi kitu naambia hii watu hivi, kusema tu ukweli, watu wa Nyanza, sisi kama Wajaluo tunasema tuna enjoy hii serikali. Na tu enjoy serikali. Tusemane ukweli. Sisi ndio tuna enjoy serikali na one month ago MP yetu amepigwa na bunduki. Ong'ondo Were ameuawa. Na mnasema mna enjoy serikali. Mna enjoy serikali na hapa 2 weeks ago Albert Ojwang walikuwa wanasema amegeuka kondoo, anapiga ukuta. Kwa hii serikali tuna enjoy. Wanasema kijana yetu amegeuka kondoo. Anachukua hapo unapiga ukuta. Yaani amegeuka usiku wa manane hapo sasa hivi. Huyu ni kijana yetu. 2 weeks hajazikwa. Na tunasema tuna enjoy serikali. Tuna enjoy serikali jana. Kijana yetu amepigwa wapi? Risasi. Hata kama hajakufa ako hali hatari sasa hivi. Na sisi tunasema wacha sisi pia tu enjoy serikali, tusikae kwa opposition. Mimi naona hata ile wakati tulikuwa opposition hatukuwa tunauawa kama sasa hivi. Tunaomba turudi kwa opposition. Tusiuawe hivi.
Wakati tulikuwa opposition, wala tulikuwa tunauawa hivi. Na ukitaka kujua hii, tulikuwa tumedanganya tumepewa kazi. Bibi ya Wanga, bwana ya Wanga akapewa kazi. Ashafuta kazi sahihi. Tuna enjoy serikali. Mnasema mna enjoy serikali. Sisi tunaandikwa tukitolewa. Tunaandikwa tukivutwa. So, mimi sasa speaker, mimi nasema hii. Mimi naomba majamaa. Najua kwenda kwa barabara si solution. Lakini kitu tunapitia kama vijana ni ngumu. Mimi naambia, mimi pia najua naweza shikwa niambiwe nimepiga ukuta. Wanawezana na mimi. So, mimi sasa speaker nasikia siasa inapiga. Natetea serikali kidogo lakini niko opposition. So, mimi mingi naye mingi niko opposition. Serikali tu ni ile tu ya kulinda maisha yangu. Unaona? Lakini kuna yangu ndani ya opposition. So, mimi speaker, mimi naambia vijana hii nikifinalize.
Sema waambie.
Kwenda kwa barabara si solution. Solution ni tungoje 2027 tupigie mtu wetu kura mwenye tunataka na Ruto akuwe one term president kwa amani. Kwa amani. Lakini kama maybe wewe unapewa kitu kidogo, uende kwa barabara juu ya 500, uende ukufe juu ya 500, wachana nayo. Risasi iko. So umeona wanapiga? Wewe jipeleke kwa barabara juu ya 500. Wewe ngoja, tumebaki na miaka moja. Kama hutaki Ruto, pigia mwenye anataka kura aende nyumbani. Asante sana Mr. Speaker, God bless you.
Wanasimama na Kenya yao. Mr. Speaker, leo niko hapa kukashifu ubinafsi. Wakati mtu anakimbilia mali fulani, ako na ubinafsi katika sekta fulani, anafukuza mwenzake, ndiyo yeye akaweza kuingia akafamia hiyo, na amekuja na familia yake, amekuja na marafiki wake. Bwana, tuko hapa kwa sababu ya kuendelea kwa uchumi ya nchi yetu. Hatuko hapa kwa sababu ni nani ndiye ataongoza hii Kenya. Hatuko hapa kwa sababu ni familia zetu ndio ziko hapa ndani. Tuko hapa kwa sababu ya visasi ambazo zinakuja. Kila ambacho kinafanyika Kenya, mimi kama Mkenya mzalendo na kashifu wale vijana wanaenda maandamano wanarusha mawe. Tunakashifu vijana ambao wanaingia na mipini pale town. Tunakashifu wale polisi ambao wanapiga watu marisasi. Bwana, tuko hapa na lazima tuongee ukweli. Hatuko hapa kwa sababu ya kufukuzana ndio tukaweze kupata uongozi. Hapana. Bwana, let me tell you guys that when you go in school, madaktari wao wanasema ya kwamba the blood of human being is made up of two things. It is made up of iron and plasma, that watery substance. The iron, that platelets and the red blood cells, hizo ndio zinafanya hiyo damu inakaa red. Lakini watu wote tuko na hiyo iron na tuko na hiyo plasma. Bwana, hakuna ukabila hapa. Mtu ambaye analeta ukabila anakufukuza hapa ama anakuambia mtu wetu wako hapa anapigwa, twende town tupigane. Hiyo ni kitu ambayo hatutaki. Bwana, this country Kenya is built on a sovereign state. Sovereign state inamaanisha ya kwamba mwananchi yuko na nguvu. Nataka viongozi wasikize wananchi ambao wanatoa ideas zao. Tuko hapa kwa sababu ya kujengana, tuko hapa kwa sababu ya kuangalia vile tutaendelea kimsingi. Leo hii Kenya yetu inaendelea kuteremuka kwa sababu tunapigana. Hatutaki mtu wa Nyanza akuwe ndani ama hatutaki mtu wa Mount Kenya akuwe Nyanza. Ni siku gani mimi niliuliza watu ya kwamba mtu wa Pokomo, mtu wa kule Lamu, mtu wa kule Tana River atapata uongozi lini kama tunaenda hivyo? Bwana, tuko hapa kwa sababu ya maendeleo na tuko hapa kwa sababu ya kila mmoja apate representation in this government. Kukienda hivyo, tutafukuza watu wote ambao wako katika serikali na tupatie mtu wa Tana River akaweze kuongoza, kwa sababu hiyo ndio watu wataenda town kupiga mawe. Kama uko na umati, Basi wache watu wako wakuje waende warushe mawe. Bwana, tuko hapa, tutakupeleka pale kama hauna kikundi kubwa, ndio usikuwa na sauti. Tunataka watu wa represent in a good way. Hatutaki watu ambao wanafinyilia wengine. Bwana, tunataka Kenya iendelee. Leo hii niliwaambia ya kwamba these countries of East Africa, na hatutaki wazungu waendelee kuvamia mambo yetu. Watu wa wazungu ndio wanataka sisi tupigane. Tuko hapa with sober minds ya kwamba Afrika inafaa, we have to decide on ourselves. We have to know what is right and what is wrong. Na mimi nataka kuambia wazungu ya kwamba tutasimama na Waafrika wetu. Liwe liwalo, tutasimama na Waafrika wetu. We are going to stand with our own black people. And this is not racism. Bwana, hatuendi kucheza na watu. Asanteni sana. Na 2027 ikifika bwana, fukuza watu wakora kabisa, waende. Tunataka hiyo bunge ikabadilishwe. Wale watu wenye wanapiga kura kwa sababu ya vitu fulani fulani, nataka kuwafukuza. Watu wapate masomo, wapate masomo, watu wapate barabara, watu wapate hospitali. Bwana, sorry, before I finish. Last week nilikuwa katika makafani ya kule Kenyatta mochari. Bwana, wakati niliona hizo mili zimepangana, nilienda kutoa my relative. That is the time I realized that death is very painful. Kifo ni kichungu bwana. Wacha kupiga mtoto wa mtu risasi bwana. Hata kama wewe ni polisi, uko na mtoto wako, uko na mama yako, uko na baba yako, siku moja watapatikana. Bwana, kila mmoja ni wa maana katika nchi. Watu wafike 2027 na hizo kura zihesabiwe. Asanteni.
Makofi.